Kwa majina naitwa Chance Mwaikambo, natokea kanda ya Nyasa, mkoa wa Mbeya. Leo ninakuja kwenu wapiga kura na wanachama wenzangu wa Chadema na mashabiki wa Chadema, wapenzi wa Chadema, kwa ajili ya kuzungumza machache kuhusu uchaguzi wa ndani ya chama unaotarajiwa kufanyika tarehe 21 mwezi wa kwanza. Kwa ufupi, nimeona nije kwenu kuzungumzia mchakato mzima, tangazo la chama, lakini pia watiania, na mimi nikiwa mmojawapo wa watiania, na picha nzima tulionayo mpaka tarehe ya leo. Nimeona nami nichangie kidogo. Ndani ya chama chetu tuna viongozi wa chama ambaye ni mwenyekiti wa chama taifa Freeman na Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti. Hawa watu ni icon kubwa sana ndani ya chama chetu. Nilitamani sana kuwasihi wenzangu, wanachama wenzangu, viongozi wenzangu, tunapokuwa tuna wanadi hawa wagombea kulingana na jinsi unavyompenda mgombea wako, tupunguze kidogo yale maneno makali, kwa sababu huu ni uchaguzi wa ndani ya chama, na baada ya uchaguzi wa ndani ya chama tuna chaguzi za kiserikali. Yumkini chama kikamwamini Mheshimiwa Freeman kuwa mgombea wetu kwenye nafasi yoyote au Tundu Lissu. Tutasema nini tutakapokwenda kuwanadi hawa watu ikiwa tutakuwa tunawachafua, tunawavunjia heshima zao hawa viongozi wetu wa chama hiki? Kwa kifupi, baada ya maoni yangu hayo, nilitamani Watanzania wenzangu wanijue mimi ni nani ndani ya chama hiki, nimetokea wapi. Nilijiunga na chama hiki mwaka 2009 na nimegombea ubunge jimbo la Mbeya vijijini mwaka 2015. Nimekuwa katibu wa Chadema jimbo la Mbeya vijijini 2015 mpaka 2019. Nimekuwa kwenye kamati ya fedha kanda ya Nyasa 2015 mpaka 2019. Nimefanya kazi Chadema ni msingi mkoa wa Kilimanjaro jimbo la Same Magharibi mwaka 2019 na mkoa wa Mbeya jimbo la Rungwe. Lakini baada ya hapo nimekuwa kiongozi kwenye chama hiki kwa maana ya mwenyekiti kamati ya mafunzo kanda ya Nyasa mpaka sasa. Baada ya hapo nimeona nitangaze nia ya kugombea nafasi ya ujumbe wa kamati kuu. Mambo manne yanayonisukuma kuomba nafasi hii kwenye kamati kuu. Tangu nimekuwa kwenye chama hiki nimekuwa mstari wa mbele kutetea chama changu, kutetea wanachama na kupigania haki kwenye nchi yangu. Na ushiriki wangu kwenye zoezi hili la Chadema Digital kama JOK wa jimbo la Lupa, JOK jimbo la Moshi mjini na JOK wa jimbo la Same Mashariki, nimeona wanachama wetu wana msiba mzito, na nimeona nina nafasi, nina uwezo wa kuwasemea kwenye nafasi ya ujumbe kamati kuu, kama endapo kura zitatosha au kama endapo kamati ya usaili itaniteua na kuwa mgombea, kwa sababu sasa bado sio wagombea bali ni watiania. Jambo la kwanza ambalo na limenisukuma kugombea nafasi hii, nimekuwa JOK na nimekuwa team leader 2019 na sasa nimekuwa JOK tangu mwaka 2023. Nimeishi na wanachama, nimekutana na wanachama kule chini, ninafahamu msiba wa wanachama kwa kiwango kikubwa, wanataka nini ndani ya chama chetu. Kwa maana hiyo nitapata fursa nikiwa kamati kuu kuzungumza kwa upana nini wanachama wanataka. Hiyo ndio sababu ya kwanza iliyonisukuma kuomba nafasi hii. Lakini sababu ya pili iliyonisukuma kuomba nafasi hii, nimekuwa kiongozi kwa ngazi mbalimbali. Uzoefu nilionao ndani ya chama changu, nimeona ninaweza kushauri viongozi wenzangu wa kitaifa ambao tutakuwa pamoja kwenye vikao, kutokana na uzoefu, kwa maana nimekuwa kiongozi kuanzia ngazi ya kata, tawi mpaka kanda kuanzia sasa hivi. Lakini jambo la tatu, Ambalo linanipa ujasiri wa kuomba nafasi hiyo ya kamati kuu. Mambo mengi yanatokea kamati kuu kuja chini, na yale mambo yanapotokea kule kamati kuu kuja huku chini yanachelewa sana kuwafikia wanachama. Kwa hiyo kamati, viongozi wakubwa wanakuwa na picha kubwa namna gani tunakwenda kuiondoa hii serikali ya CCM madarakani, lakini wanachama wengi wanakuwa hawana hiyo picha. Nitakapoingia kwenye kamati kuu itanipa nafasi ya kushauri namna gani ile picha tunayokuwa nayo viongozi wakubwa ianze kule chini kwa wanachama ngazi ya chini. Lakini jambo la nne, nitaishawishi kamati kuu na kuwashauri viongozi wenzangu hizi operation kuliko zikaanzia juu kushuka chini, nitashauri hizi operation zianzie chini kupanda juu, yani kamati kuu itawanyike, kwa maana kuanzia chini hizi operation zipande juu, itakuwa na maana zaidi kuliko kama sasa hivi operation zetu nyingi zinaanzia juu kushuka chini. Kuna ukosefu wa maadili kwa wanachama ambayo yanapaswa kusimamiwa, hayakusimamiwa ipasavyo. Lakini pia chama chetu kimekuwa kikubwa, na hiyo minyukano kwenye mitandao ya kijamii ndio kukua kwenyewe, kwa sababu kama Chadema isingekuwepo isingekuwa kubwa, hii minyukano isingekuwepo. Sasa hivi uchaguzi huu ni habari ya mjini, yaani uchaguzi wa Chadema sasa hivi unajadiliwa na Watanzania wote, hata wasio na vyama wanajadili kuhusu uchaguzi wa ndani ya Chadema, na huo ndio ukubwa wa chama hiki. Siku zote uchaguzi unapokuwepo uchaguzi na wagombea wakawepo, lazima wale wagombea wanakuwa na wafuasi, wanakuwa na timu, kila mtu anamuunga mkono mtu ambaye anamtaka, anamuunga mkono mtu anampenda. Lakini baada ya uchaguzi kuisha, lazima makundi yote yafe, na inategemea na mtu anayeshinda. Anayeshinda ana wajibu wa kurudisha yale makundi yote kwenye chama kwa kuwa mnyenyekevu, kwa kuwa mpole na kuwaomba samahani wale wapiga kura au mashabiki au wapenzi ambao walikuwa hawamuungi mkono. Sisi tumekuwa kwenye chaguzi hizi mara chache sana wagombea kwenye nafasi hizi ambazo tunagombea, wanaoshinda wanakuwa wanakosa unyenyekevu, kujishusha chini na kuwafata wale watu ambao walikuwa hawawaungi mkono, kuambia jamani, nimeshinda na waombeni tuendelee na harakati hizi, kwa sababu huu ulikuwa ni uchaguzi, nilikuwa na watu wananiunga mkono na nyinyi mlikuwa mnamuunga mkono mtu mwingine, lakini sasa taasisi ni moja, Chadema ni moja. Hiyo inategemea sana mtu ambaye atashinda kurudisha haya makundi pamoja. Kwa wagombea na hizi timu ambazo zinawaunga mkono hao wagombea, mimi napenda nitoe mfano mmoja kwenye Biblia. Mfalme Sulemani alipelekewa kesi ya wanawake wawili waliokuwa wanagombania mtoto. Mmoja alikuwa ni mwenye mtoto na mwingine alikuwa ameua mtoto wake bahati mbaya, lakini akawa anataka mtoto wa mwenzake aliye hai. Sulemani aliwaambia wale wanawake, leteni panga ili nimgawanye huyu mtoto, kila mmoja achukue kipande chake. Yule mwenye mtoto alimwambia hivi mfalme, naomba usitumie panga kumkata huyu mtoto kutugawanyishia vipande, naomba mwenzangu aende akamlee huyu mtoto. Mfano wa huyo mfalme unafananishwa na sisi sasa hivi kwenye chama chetu. Wanachama wa chama hiki lazima wafahamu kwamba chama hiki ni kimoja, na huyu unayemtukana leo yamkini kesho akapitishwa na chama kugombea nafasi za serikalini. Na mulimtukana, mulitweza utu wake, mulimdhalilisha, mulisema maneno yote ya nguoni na matusi yote. Mtakwendaje kumpeleka kwa wananchi? Kwa hiyo ni vema wanachama kama wanakosoa wakosoe kwa staha, kama wanashauri basi washauri kwa staha, lakini wanadi sera za wagombea, kwa sababu kila mgombea anakuwa na sera zake, atakifanyia nini chama endapo atapewa ridhaa ya kuwa kiongozi. Lakini wapunguze ile hali ya kutwezana, kutukanana, kudhalilishana, kwa sababu mwisho wa siku adui yetu yupo karibu, hayuko mbali. Huo ndio wito wangu kwa wanachama wenzangu wa chama hiki ndani ya nchi ya Tanzania. Mambo manne hayo yatoshe kuomba ridhaa na kuomba kwenu Watanzania wenzangu mniunge mkono kwenye nafasi hii ambayo naiomba. Asante sana, Mungu awabariki.